Basi leo hii ikiwa ni siku ya Jumamosi tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2023, karibu katika kipindi cha Gumzo Mtaani katika channel yako hii ya Kwale Online TV. Kwanza kabla tuendelee, subscribe, alafu pia weka ile alama ya kengele ndio video ikitoka tu uweze kuelewa pale na uweze kufahamu. Leo hii niko nyanjani na nipo maeneo ya Tsimba katika kijiji cha Bumbani. Nimeweza kumtembelea mzee wangu hapa, mzee mmoja kwamba alinipigia simu akanielezea historia hapo kwamba yani pia mimi ikanivutia katika kutaka kujua kwa undani zaidi. Ama leo hii nimefika tuweze kujua kile ambacho kwamba aliniambia mimi na pia wewe aweze kukuelezea inakuwa kuaje ili tuweze kujua tunasaidiana vipi kama jamii. Leo hii nipo na mzee kwamba anafahamika kama Ali Muhammad Nyoka kama unavyomuona. Ana jambo ambalo kwamba limekuwa likimsumbua kwa muda mrefu sana na linamkereketa. Hivyo basi tunahitaji pia mchango wako shabiki shakiki ambaye kwamba unatizama na tuweze kusaidiana. Mzee wangu huyu ana kijana wake ambaye kwamba aliripotiwa kupotea miezi kadhaa iliyopita, mpaka hivi sasa tunavyoongea hajapatikana mtoto huyo. Itakuwa basi vizuri hivi sasa yeye mwenyewe tukisikia kauli yake akielezea ili kwa kuwaje mpaka mtoto huyo akapotea na hii inakuwa kuwaje ili tuweze kusaidia kumpata. Naam, mzee wangu,
Labeka.
hivi sasa unatizama kamera za Kwale Online TV, watu wanakutizama. Hebu tupatie ile taswira kwanza, ilikuwa kuwaje mpaka ule kijana akaweza kupotea?
Kijana huyo yuitwa Mohamed Ali Nyoka, ni mwanangu, ni mkazi wa hapa Tsimba Kwale.
Muhammad Ali Nyoka. Naam. Naam.
Kupotea kwake mara nyingi huwa yeye huwa shughuli kutoka toka nje peke yake, lakini huku Tsimba alifanya kufuatwa na mamake mdogo kwenda vijiweni Mzambarauni kule Mtongwe, maeneo ya Likoni tuseme pia hayo.
Naam. Naam. Naam.
Basi alipoenda kale mtoto kama wiki mbili hivi, wiki tatu hivi, akaja kutoka pale nyumbani alipokuwa amefuatwa na mamake mdogo pale nyumbani, akaapo akashindwa kurudi pale sababu ya kule mazingira kule hayajui, kule ni mgeni, na vile alivyo pia kwa akili yake si haiko timamu sana vile, hana wazimu lakini haiko timamu.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo alishindwa kurudi yule kijana kutoka mwezi wa pili kama tarehe 2 hivi mpaka sasa kijana hajapatikana.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tuseme kwa ufupi alipotea.
Alipotea.
Nimehangaika hospitali, mochari, Msambweni, Makadara, Port Reitz, polisi nimeenda, nimezunguka Mtongwe yote, vijiweni, hiyo Likoni yote.
Naam. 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 Naam.
Lakini mpaka sasa sijafaulu kumpata yule kijana.
Naam. Naam.
Kijana mwenyewe yuitwa Mohamed Ali Nyoka.
Naam. Labda nikuulize, huyu kijana labda ile siku ya kwanza kupata ile taarifa kwamba kijana amepotea, labda ulisikiaje kama mzazi?
Nilisikia vibaya, maana sikusikia, sikuwa na raha sana sababu mimi nilishtuka, nilikuwa kama na mshtuko hivi.
Naam. Ulishtuka kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza ama
Ni mara ya kwanza kupata na mtihani kama huo.
hajawahi potea tena katika
Hajawahi kupotea kwa sababu Simba kaako huwa mimi simlindi sababu Simba amezoeleka kila amekuzoea.
amekuzoea.
Sasa kule vile kwa ugenini ndio ikawa shida hizo.
Labda ombi lako ni lipi kwa watazamaji ambao kwamba anakutizama hivi sasa?
Kwa watazamaji sasa hiyo wanatazama, alikuwa naomba msaada wao kwa juhudi, kwa hali na mali. Kivyovyote vile kipata msaada wa kutiliwa kwenye ma TV, tiliwe kwenye magazeti, tiliwe kwenye mitandao, nitashukuru pia.
Naam. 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 Huyu kijana ana umri wa miaka mingapi?
Kijana na umri wa miaka 17 takriban ama 18 hivi.
Oh. Okay, basi mtazamaji, umeeleza kwamba kijana ni kijana ambaye kwamba kidogo akili zake zina shida, lakini si mwenda wazimu, yaani kwamba ni matatizo tu ya akili. Aliweza kupotea na hajapatikana.
Kidogo
Inasemekana kwamba alifuatwa nyumbani kijijini kwao Tsimba, akaenda
kama kwenda kubadilisha mazingira kule, yani kama likizo hivi.
ya kama likizo hivi ya. Sasa kule ndio ikapotea, hakujulikana alikoenda. Watu wakafanya kila juhudi za kumtafuta lakini hawajampata. Hivi sasa mzee wake huyu babake anaomba sana wanajamii na watazamaji wa Kwale Online TV, kama natazama hivi sasa popote pale endapo labda mtaweza kuona picha zake ndio hizo kama zinatambaa juu ya kioo hapo.
Hizo ndio picha zake mtoto huyu. Ukimwangalia unaona kabisa kijana mdogo, picha zake kama unavyoziona hapo, umri miaka 17. Hivyo basi endapo utaweza kupata sura yote ambayo kwamba inafanana na sura ambayo kwamba unaiona kwenye kioo hivi sasa, tafadhali sana kijana huyu, familia yake imemtafuta
Waweze kunipigia kwa namba zangu za simu 0720 822 732 ama 0733 207 153.
na kwa nambari za simu. Naam. Naam. Naomba uweze kurudia nambari ile kwa lugha ya Kiswahili.
0 072 0720
0720
0720
0720 822
822 732.
732. Naam, nambari kama ndio hizo basi umesikia, na bado pia nambari hizo zinatambaa chini ya kioo hapo. Hizo nambari msikilizaji wa kwangu, ni nambari za wanafamilia kama unavyoziona hapo, zipo chini ya kioo hapo. Andika namba makini, iandike pahali, hata kama labda hujamuona, lakini andika hiyo namba tu iweke kama akiba. Unaweza pita pale popote pale uweze kuona picha kama hiyo ama uone mtu kama huyo, basi itakuwa rahisi kuijuza na kuifahamisha familia yake. Mtazamaji kwangu, hilo ndio ombi letu kama Kwale Online TV, ili mzee wetu aweze kupata furaha. Kumbuka mtoto siku zote anauma na uchungu wa mwana aujuaye siku zote ni mzazi.
Ajuaye ni mzazi, ni mzazi.
Hivyo basi sina mengi ya kuambia hii leo isipokuwa tu kuambia zidi kusubscribe, zidi kucomment, zidi kulike. Pia ombi letu tumeliomba, basi kazi bisa ni kwako, mzee wetu aweze kupata mtoto wake kabisa akiwa katika hali ya salama, buheri wa afya kabisa.
Nakuomba Mungu pia zaidi inshallah.
Tunakuomba sana uweze kutusaidia katika jambo hilo. Na mimi kufikia hapa basi nifikia mwisho mwa Gumzo Mtaani wiki hii. Hatukuwa na mambo ya spoti, hatukuwa mambo ya magazeti kwa sababu ya hali ambayo kwamba mzee wangu amenipigia simu akaniita nifike hapa. Lakini kwa makala haya ambayo tumekuletea, tuna imani kwamba utatusaidia pamoja na Mungu pia, tukimwomba aweze kutusaidia, kwa sababu mambo yote bila Mungu hatuwezi fanikiwa. Ni Mungu tu atusaidie tuweze kufanikiwa na kuja pamoja ili kumsaidia mzee wetu hapa.
Amina inshallah.
Asante sana. Nafahamika kama Ali Gatanga na hizi ni studio za Kwale Online TV.
Shukrani, shukrani sana. Shukrani, shukrani.